Wanawake na wasichana 2025, haki, usawa na uwezeshaji. Sisi mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro tumewezeshwa, na ndio maana tuko hapa leo kuungana na juhudi za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na mkuu wetu wa mkoa Paul Makonda kuhakikisha kwamba safari hii ya wanawake au siku ya wanawake duniani inafana vile anavyotaka.
Katikati kabisa ya jiji la Arusha, na haya ni matashtiti na mashamsham kuelekea siku ya wanawake duniani ambayo kitaifa itafanyika ndani ya jiji la Arusha.
Wizara ya Maliasili na Utalii ndio sura ya mkoa wetu. Yaani manake nyinyi ukiacha wizara yetu ya Sheria na Katiba kwenye upande wa kutoa huduma za msaada wa kisheria chini ya Samia Legal Aid, lakini kwenu nyinyi ndio sura, yani sisi tunatambulika huko duniani kupitia kwenu. Kwa hiyo tunategemea makubwa.
Kwa uratibu wa ofisi ya mkuu wa mkoa Mheshimiwa Paul Makonda kwa kushirikiana na taasisi za serikali wanahakikisha Arusha inakwenda kuisimamisha ardhi ya Tanzania. Na hii ni mamlaka ya eneo la hifadhi ya Ngorongoro wakiwataarifu wanawake wote wapo tayari kwa siku hii katika eneo la utalii.
Zindua rasmi kampeni yetu ya kuwahamasisha wanawake wa Tanzania ambao wako katika mkoa wa Arusha na wale ambao wako nje ya mkoa wa Arusha kuja kutembelea hifadhi ya eneo la Ngorongoro tarehe 7 mwezi wa 3, ikiwa ni kuelekea kilele cha maadhimisho ya siku ya wanawake duniani. Kwa hiyo tutakuwa na vifurushi ambacho ni 170,000 kutoka Arusha kuelekea Ngorongoro, na itakuwa inahusisha au yani ni mjumuiko wa gharama za usafiri, chakula cha asubuhi, chakula cha mchana, mwongoza utalii na vitu vingine ambavyo tumeandaliwa. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba wanawake wakati wote watakuwa salama kabla ya safari, wakati wa safari na baada ya safari.
Sisi kama ofisi ya mkuu wa mkoa wa Arusha tunashukuru kwa jitihada ambazo wenzetu Ngorongoro wametuonyesha hasa katika kipindi hichi cha kuelekea maadhimisho ya siku ya mwanamke duniani. Tunaungana pamoja na mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro kuwakaribisha wanawake wote walioko nje ya Arusha na walioko ndani ya Arusha kuunga mkono jitihada hizi za kutangaza utalii wetu, hususan kumuunga mkono Mheshimiwa Rais ambaye amekuwa ni kinara namba moja kutangaza utalii.
Arusha imeendelea kuchemka, Arusha imeendelea kuitika, na kitaifa sherehe ya mwanamke duniani itafanyika hapa.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.